Sauti ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi.
Habari, kwa majina naitwa Edwin Bosco Fweni, ni bwana shamba au afisa kilimo wa kampuni ya EATFRESH, na leo hii tupo kwenye banda la BBT kwamba ni Building Better Tomorrow, kuijenga kesho iliyo bora zaidi. Tunaanza na Building BBT ni nini au hii Building Better Tomorrow ni nini? Hii ni programu ambayo imeanzishwa na Wizara ya Kilimo ili iweze kuwavutia vijana wengi zaidi kuingia kwenye fursa ya kilimo. Na katika programu hii pia BBT ina mpango wa kuzimaliza zile changamoto ambazo vijana zinawakuta wakiwa wanaingia kwenye sekta hii ya kilimo. Maanake vijana tumekuwa tukilalamika kwamba kuna baadhi ya changamoto ambazo zinatukwamisha sisi kuingia kwenye sekta ya kilimo. Basi BBT imeundwa maalum kabisa kwa ajili ya kusolve challenge hizo. Moja ya challenge ambazo tunakutana nazo ni swala la ardhi, swala la mitaji, swala la masoko na teknolojia ya kilimo. Hasa BBT inakutanisha wadau wa hizo sehemu zote kutatua changamoto hizo zote, kwa maana hiyo kuzidi kuwaingiza vijana wengi zaidi kwenye sekta hii ya kilimo. Katika mradi huu wa BBT, mpango ni kuweza kuwalau kufanya kila kijiji Tanzania kiwe kina biashara moja ambayo yenye faida na endelevu. Sasa vijiji Tanzania tunavyo vijiji 12,000. Kwa hiyo tunatarajia ifikapo mwaka 2030, Agenda 10/30, basi kila kijiji kiwe kina biashara walau moja. Maanake tu tuna biashara 12,000 ambazo zitatoa ajira kwa vijana zaidi ya milioni 1. Na pia inaweza ikakuza tunaita ongezeko la sekta hii kwa asilimia walau 10. Sasa nirudi kwetu sisi kama EATFRESH. Kwa nini sisi tupo hapa BBT na sisi ni nani? EATFRESH ni kampuni inayojihusisha na utoaji wa masoko wa mboga mboga na matunda. Tuna masoko aina mbili, tuna soko la ndani na soko la nje. Kwa soko la ndani tuna program ambayo inaitwa EATFRESH Direct ambayo kazi yake hii ni kufanya delivering ya product zetu kwa watu au kwa wafanyabiashara wadogo wadogo na kuwafikishia watu kwenye majumba yao au sehemu zao za biashara. Lakini kwenye soko la nje tunafanya soko kwenye Ulaya na tunafanya biashara pia na watu wa Asia. Asia specifically kabisa ni nchi ya India, na kwa Ulaya tunafanya Uholanzi na Hispania. Sasa sisi tunafanya kazi kwenye mazao, moja ni parachichi, mbili ni ndizi na tatu ni maharage machanga na njegere changa. Haya ndio mazao ambayo kwa sasa tunafanya nayo kazi. Lakini ukiacha na kutoa masoko, pia tunafanya kazi ya kutoa elimu ya haya mazao yote ya mboga mboga na matunda. Tunatoa elimu, na ukiachana na pia kutoa elimu, pia tunaunganisha wakulima na vyanzo vya mikopo. Tunafanya kazi kwa ushirikiano na TADB, Benki ya Kilimo, kuwafikishia wakulima wetu hiyo fursa ya wao kuweza kupata mikopo rahisi ya kilimo. Sasa sisi kama EATFRESH tunafanya kazi kwenye mikoa minne kwa maana ya uzalishaji na kukusanya mazao. Wakulima wetu wapo ndani ya mikoa minne ambayo ni Kilimanjaro, Mbeya, Njombe na Iringa. Lakini katika biashara tunaongezea mkoa mmoja ambao ni wa Dar es Salaam. Sisi kama EATFRESH tuna mipango ya huko mbeleni, ambao moja ya mipango hiyo ni kuongeza wakulima wengi zaidi wa kuweza kufanya nao kazi, maanake soko hili likawaguse watu wengi zaidi. Lakini mpango namba 2 ni tuweze kupata kuzidi kuongeza vitendea kazi kama sehemu za kutunzia hizi marimbichi, kwa sababu sisi tunafanya kazi na marimbichi. Kwa kuna baadhi ya facilities ambazo ni muhimu kuwa nazo, basi tunatarajia huko tutaweza kuongeza zaidi. Na kitu kingine ni kuzidi kupanua masoko yetu. Sasa hizi kama nilivyosema hapo awali, tuna kwa bara la Ulaya tuna nchi mbili ambazo ni Hispania na Uholanzi, lakini tunatarajia tuingie kwenye nchi nyingi zaidi, na kwa Asia pia tuzidi kuingia kwenye nchi, tusiishie kwenda India peke yake. Na mwisho kabisa napenda kuwashukuru Wizara ya Kilimo Na serikali kwa ujumla kwa kuweza kuziona hizi changamoto na kufikiria namna ya kuweza kuzitatua hizi changamoto. Hizi changamoto zimekuwa zikiwaogopesha vijana kwa muda mrefu zaidi kuingia kwenye sekta ya kilimo, huenda na zikaleta mindset fulani kwamba vijana wakaona basi kilimo sio kazi yetu, lakini kwa kupitia hili naamini vijana wengi zaidi wanakwenda kuingia na kuengage moja kwa moja kwenye kilimo au kwenye mnyororo wa thamani ya mazao ya kilimo. Na mwisho kabisa kwa vijana wenzangu kwamba karibuni tujiunge na tusikiogope kilimo. Tujiunge kwa pamoja wetu, kwa umoja wetu, tuingie kwenye kilimo, manake kilimo ni fursa. Tunavyoangalia kulitatua changamoto ya ajira, tuifikirie kilimo kama mwajiri pia. Tusiangalie tu ajira lazima twende kwenye ofisi fulani fulani na fulani. Hapana, kilimo pia ni ajira na ni mwajiri ambao anaajiri bila kikomo. Kwa hiyo karibuni sana.
Sauti ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi.